Tutasoma moja kwa moja kitabu kinaitwa Wafilipi 4 mstari wa 6. Biblia yangu inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Baba Mungu na ayabariki maneno yake. Tutakwenda kujifunza somo Maombi kwenye maisha ya hodari. Maombi kwenye maisha ya hodari. Roho wa Mungu, asante kwa sababu uliijua siku hii na unaijua mioyo hii na unajua nini kinapaswa katika mioyo hii. Basi Bwana, neno lako likawe hai, likapenye kama msumari ndani ya ubao. Kila mmoja akaathirike, kugeuka, kuumbika na kufanywa hai. Baba, asante kwa makusudi kamili ya kulituma neno lako. Somo letu inaitwa Maombi kwenye maisha ya hodari. Sasa mtu anaweza akafikiri kwamba maombi ni kwa ajili ya watu dhaifu, au akafikiri maombi ni kwa ajili ya watu wasio na kitu, au akafikiri maombi ni kwa ajili ya watu wajinga. Lakini leo niko hapa kuyatambulisha maombi, kwamba maombi ni maisha ya watu hodari, watu wanaoweza tu, watu wanaoshinda tu, watu wanaofanikiwa tu. Maombi ni maisha ya watu wenye athari. Huwezi kumkuta mtu ni muombaji alafu dhaifu, wala huwezi kumkuta mtu muombaji alafu ni mnyonge. Hakuna mtu muombaji alafu ni mjinga, na hakuna mtu muombaji alafu hana kitu. Unapomuona mtu ni muombaji, ana vina katika Mungu. Bwana asifiwe. Ukishaona figa ya mtu muombaji, ujue huyo mtu atembei na Mungu kwenye maji ya viwiko, wala atembei na Mungu kwenye maji ya magoti. Huyo mtu ana vina na Mungu. Kwa mtu yeyote anayeomba hatakiwi kudharauliwa hata kidogo, kwa sababu kile ambacho hautarajii utakiona kwake, na Kila ambacho udhanii kitatokea, kitatokea. Huyu mwombaji huwa hawekwi chini. Mwombaji siku zote huwa yuko juu ya mambo. Sasa hebu tuangalie vina vya mwombaji. Vina vya mwombaji. Ukisikia mtu mwombaji, cha kwanza anamjua Mungu. Hatembei kwa Mungu, hatembei na Mungu kwa kupapasa. Huyu ndio mtu ambaye anasema nimemuona na mikono yangu ikamshika na niko pamoja naye, anamjua. Lakini kina cha pili cha mwombaji, kina cha pili cha mwombaji, mwombaji ni yule mwamini anayempenda Mungu. Anampenda Mungu. Follow me very careful. Kwamba huyu mtu yuko serious. Unataka mnielewe nini maana kumpenda Mungu? Kwa sababu hatumpendi Mungu kwa hisia. Ukisema unampenda Mungu, it means unafanya maagizo yake yote. Anasema ikiwa tunataka tujue tunampenda Mungu ni pale tutakapoyashika maagizo yake. Mungu asumbuliwi. God asumbuliwi. Nianze kuongea hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda. Hiyo haimsumbui. Kwa sababu hiyo sio maana ya kumpenda Mungu. Mwambie jirani yako, mimi ni mwombaji. Kina cha tatu, kila unayemuona anaomba, huyo ni rafiki wa Mungu. Ni rafiki wa Mungu. Ndio maana uko tayari kumwambia kila kitu na unajisikia salama na una uhuru wote kumwambia kila kitu. Muulize jirani yako, wewe unahisi unaweza ukamficha nini Mungu? Marafiki wa Mungu huwa wanajihudhurisha kuongea naye. Pale unapoona umefika upeo, unatafuta kuongea na Mungu, wewe ni rafiki wa Mungu. Namba 4, yeyote unayemwona anaomba ni yule ambaye ana moyo wa unyenyekevu. Very important. Ana moyo wa unyenyekevu. Kwamba amepondeka, amepondeka, Ameshuka, amejidhiri. Hakuna kitu anaona kwamba mimi ni wa Muhimu kuliko kujishusha na kumwonyesha Mungu ni wa nafasi ya kwanza na ya kipekee. Ukimwona mtu anapomoka kwenye madhabahu ya maombi, huyo mtu ni mnyenyekevu, kwa sababu bado angetafuta njia ziko nyingi, lakini kwa akili zake timamu anajua njia zote ambazo zinaonyesha kwamba vile ni nguvu zake, lakini anakuja kupondeka, anasema mimi ni nani Baba, nishuke na wewe uzidi. Mtu yeyote anayeomba ana sura ya unyenyekevu. Unyenyekevu sio kutembea mwendo wa polepole. Nyenyekevu sio mavazi. Nyenyekevu sio staili ya kuongea. Lakini unyenyekevu ni vile viwango vya kupatikana kumuonyesha Mungu ni nani kwenye maisha yako. Haleluya. Namba 5. Mtu anayeomba ni yule ambaye nimesema ana vina. Sasa hivi vina, kina cha 5 ni mtu anayemtegemea Mungu kwa asilimia zote. Hana tegemeo lingine, hana kimbilio lingine, hana nguvu nyingine, hana msaada mwingine, bali fokasi yake ya kwanza na ya mwisho ni Bwana. Mwambie jirani yako, mimi ni muombaji. Mtu anayeomba kina chake cha 5 ni anaishi kwa imani. Maombi sio tendo la kimwili. Maombi ni tendo la imani. Nikiwa namaanisha nini? Maombi ni kitendo cha kiroho. Ndio maana wewe mtu wa rohoni unamwambia Mungu aliye rohoni kwa kitendo ambacho umejifunza na kusikia kwa sauti yake kwamba yeye amekwambia. Unakifanya kitu ambacho kimetokana na sauti ya Mungu. Hakuna asili nyingine iliyokupa nafasi ya kuomba kwa Mungu ambaye macho ya nyama hayawezi kumuona. Na unapoomba hata matokeo au majibu yanakuwaga pia ni roho. Kwa yeyote anayeomba anaishi kwa imani. Namba 6, kina cha 6. Huyu mtu anayeomba Mungu huwa ni baba yake. Mungu Baba huwa ni baba yake. Very important. Sasa ulimwengu wa maombi una uwezo wote. Hakuna kitu ulimwengu wa maombi unaweza ukafeli. Ulimwengu wa maombi hakuna kitu unaweza kushindwa. So adui anajaribu kuwadanganya watakatifu kwamba maombi kupoteza muda, maombi hayahitajiki, maombi ni upumbavu.
Maombi ni agano la kale. Maombi ni kitu cha watu wajinga, watu dhaifu. It is not true. Sasa leo Roho wa Bwana anakwenda kuifunua madhabahu ya maombi juu ya maisha yako. Haleluya. Tutasoma maandiko moja kwa moja. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30. Tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Samueli wa kwanza 30. Kama mwenzako ana Bible, please share with somebody.
Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Bwana asifiwe. Sasa nifate kwa makini sana. Huyu ni Daudi. Tunapomzungumzia Daudi, tunamzungumzia mtu hajawahi kushindwa vita. Lakini watu huwa hawajui nyuma ya ushindi huo. Ili tukio lililomtokea Daudi alikuwa tukio jepesi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu aliyemzunguka Daudi, kwa mfano nyinyi wote mnasema ya kwamba wewe ndio umesababisha. Hapo sio kwamba kitu rahisi kimetokea. Watoto wa watu hawajulikani walipo. Acha watoto. Mume mke wake hajulikani kachukuliwa na nani, na hayupo, na njia ya kumpata haipo. Kwa Daudi watu wakamwambia, tupe majibu. Si tunachotaka watoto wetu, tunataka wake zetu. Uwalete hapa sasa, fumba na kufumbua, walete watoto wetu na wake zetu hapa. Bible inasema Daudi alilia mpaka machozi yaliisha, kulikuwa hamna majibu. Wala watu wakamwambia, wewe unataka kutuletea mchezo? Unafikiri machozi yako yanaweza kubadilisha kitu kwetu? Wakachukua mawe. They were very serious. Wakachukua mawe, wakasema tutakuua Daudi, tutakupiga kwa mawe mpaka ufe. Leta watoto wetu. Mwambie jirani yako, hivi umewahi kukutwa na mambo wewe? Daudi aliwekwa kati kwenye kiwango ambacho kila anapoangalia akijitafuta ajipati. Kila vyanzo vya nguvu zake havifanyi kazi. Hakuna msaada kila mahali. Ndipo akasema, akamwambia kuhani, naomba unipe naivera. Kwamba sasa nataka kuomba. Mwambie jirani yako, sasa nataka kuomba.
Pale kila kitu hakifanyi kazi, kila mtu anakuona hufai, kila jambo limeharibika, kila mtu ana neno baya kwa ajili yako. Mtu anaongelea madhabahu ya maombi. Na huyu anayeongelea madhabahu ya maombi sio mtu mdogo, sio mtu mdogo. Jehova akasema niletee na Ivera. Daudi akasujudu, akaanza kusema na Baba. Hey. Akaanza kusema na anayemjua, akaanza kusema na anayemtegemea, akaanza kusema na yule anayemwamini, akaumimina moyo. Sikiliza, maombi ni lango la ajabu la kutisha. Unaposikia mtu anaomba, muangalie vizuri. Ujue hata ulitegemea kushindwa, utashangaa huyo mtu lazima ashinde tu kwa sababu ya neema ya maombi. Pigie Bwana kwa neema ya maombi aliyoachilia kwetu. Wakati Daudi anaomba, anasema na Baba, Baba naye akaanza kusema na yeye. God. Ukumbuke wale watu wanaangalia hiyo incidents. Wale watu wanasikia kinachoendelea na bado wanafikiri haitawezekana. Lakini yeye aliyefanya maamuzi kwenda kwenye madhabahu ya maombi anajua siri ya madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi ni kitu kinachozalisha miujiza ya kutisha. God. Bible haisemi alikaa muda gani kwenye madhabahu. Haisemi, inazungumzia matokeo. Mbingu zikaanza kusema, Daudi, hao watu utawapata na utawakusanya wote, utawarudisha wote, na wameelekea njia hii, na ni kina fulani, na anza kwenda. God. Kwa hiyo Daudi alipata majibu ambayo asingekuwa nayo alikuwa anakufa. Lakini aliyatoa wapi? Kwa rafiki, kwa mjumbe, serikali ya mtaa, kwa katibu kata, kituo cha polisi. Aliingia kwenye madhabahu ya maombi, madhabahu ya watu washindi, madhabahu ya watu wanaoweza, madhabahu ya watu wanaofanikiwa, madhabahu ya watu wanaoathiri. Kile alichokisikia kwenye maombi kilikuwa kimekamilika. Kule Waswahili wanasema imeisha hiyo. Yako matokeo yasiyoweza kuzuilika kwenye madhabahu ya maombi. Hakuna kitu kwenye madhabahu ya maombi kinashindikana. My dear, umekaa hapo, wewe ni muujiza. Laiti tu ukakubali kuitumia vema hii madhabahu ya maombi, wewe utatisha kila unapoenda. Utaathiri kila wakati. Utakuwa na nguvu wakati wote, kwa sababu pale ambapo watu wanafikiria ufe ndio mwanzo wa maisha unaanza. Shuhuda ni nyingi sana. Haleluya. Pale unapofikiria ufe ndipo wakati wataanza kumuona Mungu anayeishi, Mungu asiyejaribiwa, Mungu asiyekoma, Mungu asiyeweza kushindwa kuleta matokeo.
Mwambie jirani yako naomba. Mwambie kwa sauti naomba. Daudi akatoka kidedea. Maana wake zao wote waliwapata wote. Yaani hata mmoja kukosa mke wake. Alafu watoto wao wote aliwakusanya wote, kila mtoto akaingia kwenye nyumba ya baba yake na mama yake. Lakini kazi iliundwa na kukamilishwa kwenye madhabahu ya maombi. Sikiliza. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Hana. Nifuate kwa makini sana, sitachukua muda. Huyu Hana alikuwa tasa, hazai. Katafuta kila mbinu ya kuzaa kwa miaka 10, hazai. Kwa mume wake alikuwa wa kwanza kata tamaa, wa kwanza. Akamwambia, mke wangu, wewe ni bora kuliko watoto 10. Hana akamwambia, huwezi kuondoa neema yangu ya kuzaa kwa kunipamba kwa kitu ambacho sicho. Mimi ninachojua nataka mtoto. Wakatokea washauri, fanya hivi utapata mtoto, nenda huku utapata mtoto, ishi hivi utapata mtoto, kula hivi utapata mtoto, kaoge mtoni utapata mtoto, kula majani utapata mtoto, fanya. Oh, nyie mnaelewa, mnaelewa. God Jehovah. Sasa ilifika mahali kila kitu haikufanya kazi, kila kitu haikufanya. Mwambie jirani yako, kuna wakati kila kitu hakifanyi kazi. Tutasoma maandiko kidogo. Samuel wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11. Tutasoma mpaka mstari wa 19 ili tupate kitu cha maana. Moja, tusome.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Mstari wa 19.
Amen. Tuishie hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waombaji tupo. Nataka nikwambie kuomba ni sifa njema. Moja ya vitu vinavyohesabika kama karama, maombi sio karama. Kwa sababu tunapozungumzia karama, tunazungumzia kitu ambacho wengine wanacho, wengine hawana. Lakini Bible inatuambia ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiki kitu kiko kwa kila Mkristo, kwa kila aaminie, na matokeo Yamelengwa yapatikane kwa kila mmoja. Hapa kila mmoja amehesabiwa kuishi maisha ya kimiujiza na ya maajabu kwa sababu ya kutumika kwenye madhabahu ya maombi. Sikiliza, huyu mwanamke alitendewa vitendo vibaya mno. Huyu mwanamke hakuna tusi hajatukanwa. Huyu mwanamke hakukuwa na neno hajasingiziwa. Huyu mwanamke kila taarifa mbaya ilikuwa ya kwake. Alikuwa ameenezwa kila mahali kama kitu kisichofaa, na hakukuwa na namna ya kutoka. Kwa miaka 10 hakukuwa na namna ya kutoka. Sasa alipoielewa na kuitambua madhabahu ya maombi kama mchana wa leo ambavyo Roho Mtakatifu anaitambulisha kwako, nataka nikwambie historia inakwenda kubadilika. Nakwambia historia inakwenda kubadilika. Yule aliyesema hana kitu atakuwa na kila kitu. Yule aliyesema azalishi atakuwa na mazao mengi. Yule aliyesema ni wa mwisho atakuwa wa kwanza. Huyu mwanamke akaingia kwenye madhabahu ya maombi. Alipoingia, hakuingia kitoto, aliingia kikamilifu. Mwambie jirani yako, wewe unajua kuitumia vizuri madhabahu ya maombi? Aliingia kama mtambo, kama mtambo unachakata kitu. Ni kama mashine iliyowashwa, haitazimika mpaka imalize kazi. Akaanza kujimimina. Bwana asifiwe. Bible inasema akaumimina moyo wake. Alafu kuhani aliyekuwa pembeni alipomwangalia hakumuelewa, akaingia fikara mbaya juu ya mwanamke. Lazima uelewe kwamba huyu mwanamke alikuwa kitu kibaya. Ndio maana anasema alikuwa na uso uliokunjamana. Alikuwa na kitu kibaya. Alikuwa na uchungu, majeraha, huzuni, vifungo. Alikuwa na kila kitu kibaya. Mpaka amejimimina kwa Bwana, yuko madhabahuni, bado anaambiwa wewe mlevi. Tena haambiwi na mtu wa mtaani, kuhani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, haijalishi imekuwaje, madhabahu ya maombi italeta kitu kingine. Akaanza kujitetea, usimdhanie mjakazi wako kwamba ni kitu kisichofaa, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Huyu mwanamke akaendelea kama amepesuka, kama anaelekea kule ambako hakuna mwingine amewahi, akajimimina, akajiachilia, anaongea maneno yaeleweki, kuhani haelewi, asikii. God. Mbingu ikaleta matokeo on the spot. Bwana asifiwe. Naomba mnielewe, Mungu huwa hajibu kesho. Mungu huwa hajibu mwaka kesho. Ukiomba majibu yanatoka hapo hapo. Hapo hapo. Tusome kidogo andiko ili muweze kunielewa. Fungua moja na mimi Marko 11 mstari wa 24. Naomba usome.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Biblia ni lugha na kanuni. Muulize jirani yako, umeelewa hii lugha wewe? Umeipata hii lugha? Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali.
Ya kwamba mna, aminini ya kwamba mnayapokea. Mnayapokea ni kesho. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Mnayapokea. It means this is present tense. Aminini ya kwamba mnayapokea. Kwa mnayapokea, alafu sasa huya nayo yatakuwa yenu. Lakini kupokea ni on the spot. Ndio maana unaona hapa Ana, unamuona the way ilivyo happen. Alipoondoka hapa ndio siku yake ya kupokea uwezo wa kutunga mimba. Kila kitu kilichokuwa kinamzuia kutunga mimba kiliondolewa hapa kwenye madhabahu ya maombi. Na kila kitu ili yeye awe na mimba kilitokea hapa, kilifanyika hapa, kilikamilika hapa. Kwenye ulimwengu wa roho tayari huyu mwanamke ametoka hapa, tayari ameshapewa uwezo wa kuwa na mtoto tayari. Oh God, mtanielewa vizuri. Lakini aliambiwa tu neno, na uwe na haja umuombayo Bwana. Na uwe na haja umuombayo Bwana. Neno moja likazima mateso ya miaka 10 kwenye maisha yake. Huyu mwanamke hata kama hormones zilikuwa in balance, hata kama mayai yake yalikuwa visa, hata kama njia yake ya uzazi ilikuwa imeharibika, hata kama alikuwa hana kizazi, kiliungwa siku hiyo. Mirija iliundwa siku hiyo. Mayai yake yalipewa uwezo siku hiyo. Mifumo ya uzazi ilipewa nguvu siku hiyo, kwa kuambiwa na uwe na haja umwombayo Bwana. Lakini hicho kitu kilitokea kwenye madhabahu ya maombi. Haleluya. Shangilie roho wa maombi. Pigie kelele roho wa maombi. Wakristo ni vyombo hatari sana. Mimi nakwambia mashetani yote yaliyokuwa yameinuka ili mwanamke huyo asizae hayakuweza kusimama kwenye madhabahu ya maombi. Yalibidi yakimbie yote, kwa sababu majira ya mbingu kumfanya mwanamke huyo ainuke aweze kuzaa ilitokea tayari kwenye altar of prayer. Oh God. Mwanamke akatoka. Alikuwa aoge akaoga. Alikuwa apaki mafuta akapaka. Alikuwa hali akala. Tayari, kila kitu tayari, kila kitu tayari. Mimi ndio maana nawapenda waombaji Bwana, kila kitu tayari. Yaani lazima uwe na furaha, kila kitu tayari. Kama Bwana amesema, nani apinge? God. Yaani mbingu ilichoamuru inakisimamia kukitekeleza katika utimilifu wote. Yenyewe ndio inaagiza malaika watumikao, inaachilia mifumo, inaachilia miundombinu ili kila kitu kiwezekane kama neno lilivyozaliwa kwenye madhabahu ya maombi. Huyu mwanamke asingeingia kwenye maombi, angekufa bila mtoto, kwa sababu siku zake za kufa zilikuwa zimekaribia. Nakwambia asingeingia kwenye madhabahu ya maombi, asingeweza kuvuka mwaka mwingine. Lakini pale akili yako inapoishia ndipo Bwana anapoanzia kwenye madhabahu ya maombi. Wana vielele nao wale maombi, maombi, maombi. No. Kwenye maombi kuna maisha, mtumishi. Kuna maisha. Nionyeshe mtu anayeomba, nitakuonyesha mtu anayeishi. Kwenye madhabahu ya maombi kuna maisha. Sikiliza. Nitasema kitu kingine hapa ili uweze kunipata. Mwangalie jirani yako. Mwambie hautakoma kumuomba Bwana.
Hata sasa bado kuna maajabu mengi yanakwenda kuzaliwa. Hivyo ulivyo sio mwisho. Mimi nakuona huo ni mwanzo wa wewe, lakini mema mengi yanakuja. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya ndugu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia alijiliwa na nabii Isaya. Tusome Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naomba usome.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Hallelujah. So huyu ni Hezekia. Hezekia hakuwa mtu mnyonge, hakuwa mtu mdogo. Hezekia alikuwa mfalme. Lakini nabii Isaya alitumwa kwake. Ujumbe ulikuwa ni mwepesi tu. Akaambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, hakika kufa utakufa. Nabii Isaya akageuza akarudi. Nini kilibatilisha hilo neno ambalo lilitumwa kwa kinywa cha nabii Isaya kwa Hezekia? Kwa sababu pale iliwezekana tu Hezekia angeanza tu kulia, au Hezekia angekubali tu, kwa sababu Isaya alikuwa ni nabii hatari. Chochote anachokisema Isaya lazima kiwe hivyo hivyo. Lakini huyu mtu alijua siri ya madhabahu ya maombi. Hakuchanganyikiwa, hakukata tamaa, hakufadhaika, hakusema kwamba ngoja nikaage kitongoji na kitongoji kwa sababu lazima nife. Alijua madhabahu ya maombi yaweza kutengua hata neno la kinabii. My Lord, my God. Bible inasema Hezekia akaugeukia ukuta. Ina maana hakutaka kumwangalia yoyote, hakutaka kuangalia chochote, alitaka tu amuone Bwana kwenye maisha yake. Akasema mimi lazima Bwana anisikie. Akaumimina moyo wake mbele ya uso wa Bwana. Sikiliza, mbingu ikasema, rudi Isaya, rudi kamuongezee Hezekia miaka 15 ya kuishi. Lakini ilizaliwa kwenye altar of prayer, kwenye madhabahu ya maombi. Akapewa tena maisha ya kuangalia kizazi chake, ya kuweka mambo. Utawekaje mambo yako vizuri bila kupewa wakati? Miaka 15 ndio miaka iliyomfaa afanye vema kwenye mambo ya kuweka sawa nyumba yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mwombaji.
Mwambie tena kwa sauti, mimi ni mwombaji. Kwa hiyo kuna taarifa, huyu alipewa taarifa ya kufa kwake na nabii. Muulize jirani yako, wewe mambo mabaya nani anakuambiaga? Kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha, lakini usiseme huu ndio mwisho wangu, na haya iliyokuja lazima yanitokee, na hivi ndivyo nilivyo, na ndivyo nilivyoandikiwa, ili ndio fungu langu. No, madhabahu ya maombi yaweza kutengua na kugeuza chochote kinachokuja kwenye njia yako. Tunarudi kwenye maandiko wa Filipi 4:6. Anasema usijisumbue kwa jambo lolote. Usijisumbue kwa mazingira yoyote. Usijisumbue na taarifa yoyote. Usijisumbue na chochote unachokiona. Usijisumbue na mambo ya historia yaliyotokea kwenye maisha yako. Usijisumbue, bali katika kila jambo linalokuja kwako omba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe heshima, watakatifu wa Bwana. Maombi ni madhabahu yenye nguvu ya kuua masumbufu yote ya maisha. Kila kero za maisha, kila taarifa mbaya, kila uharibifu, kila matukio mabaya, kila mauzi, kila huzuni, kila kukataliwa, kila kuchoka, kila aina ya dhoruba za maisha huwa zinakufa kwenye madhabahu ya maombi. Ndio maana nasema usijisumbue. Wa Kiingereza anaongea vizuri sana. Anasema do not be worried about anything, but in everything, every circumstance, every situation, pray. Hallelujah. Kwa hiyo kuna nguvu ya kuzimisha matatizo, mateso, uharibifu, jangwa, nyika, kila aina ya maonezi, kila aina ya masumbufu, mambo yanayokufanya usilale, mambo yanayokufanya usicheke, mambo yanayokufanya usitokee, mambo yanayokufanya usiishi katika utukufu wako, yanakufa kwenye madhabahu ya maombi. Unapoenda pale kwenye madhabahu ya maombi, wewe unakuwa umetokea kwenye uso wa Bwana, lakini yale mashida sasa hayawezi kutokea kwenye uso wa Bwana, na uso wa Bwana ulivyojaa utukufu, yale mashida hayawezi kumwangalia Bwana, bali kwenye uwepo wa Bwana huwa yanaanguka na kufa. Ndio maana mtu akitoka kwenye maombi lazima awe mwingine, lazima awe mwingine. Pigie Bwana makofi na sifa. Hayo sio makofi kwa Roho Mtakatifu. Unaweza kumpigia makofi Roho Mtakatifu. Sikiliza, kulikuwa na mtu anaitwa Daniel kwenye Bible yako. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Naomba msomaji wangu uweze kusoma haraka. Muulize jirani yako, wewe unanionaje?
Nitasoma. Ndipo Danieli kwa busara na athari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye amwonyeshe mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, Mishaeli na Azaria wenzake, waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa huyu ni Danieli. Danieli alikuwa na marafiki sahihi. Unajua unaweza kuwa una marafiki hapo sio sahihi. Watu wanaokuzunguka, unaoshare nao moyo, kila kitu chako wanajua. Hao watu ni kina nani? Hebu jiulize. Danieli yani alikuwa na watu. Hebu jiambie, mimi nina watu. Wanakidhi vigezo na masharti. Hao watu kweli wanaweza kufanya ukakaa maisha ya majibu. Wanakufanya unavuka ng'ambo. Wanakufanya unaendelea kumpenda Bwana. Hao watu wanakufanya unaendelea kutoa, kumtolea Bwana bila kizuizi. Muulize jirani yako, marafiki zako kina nani? Muulize, tolee macho. Wewe marafiki zako kina nani? Niko sure 100% mtu alivyo, ulivyo ndivyo namna unavyovuta wa namna yako. Danieli akavuta waombaji hatari. Sikiliza, mfalme kaota, afu ajua ameota nini. Alafu mfalme anataka atajiwe ndoto aliyoota na majibu ya ndoto. Sikiliza, ikapelekwa, ule mtandao ulikuwa mkubwa, wakapeleka kwenye hekima wote, wakaambia mfalme anataka hili jambo. Wachawi wote, washirikina wote, waganga wote, washika madhabahu wote, wasoma ramli wote, wasoma nyota wote, kila mtu anasema mfalme amechanganyikiwa. Hili jambo halijawahi kuulizwa, hajawahi kuambiwa mtu yeyote alifanya. Yeye mfalme atuambie ndoto, atuambie ndoto tumpe tafsiri. Yaani atuambie yeye ameota nini, sisi tumwambie ameota nini. Hiyo kitu huyu mfalme mwenda azimu. Mfalme akamwambia, kwa sababu mmenitukana mimi, hapa haponi mtu. Kama hamnipi majibu, abaki mtu. Mwenye hekima abaki, mchawi abaki, mganga abaki, mnajimu abaki, mpiga bao abaki. Hapa wote mnakufa wote. Kwa hiyo hiyo ndo stand ya mfalme. Haleluya. Mwambie jirani yako, madhabahu ya maombi. Huyu Danieli aliposikia taarifa na hali ilivyo, hakumwambia mfalme haiwezekani. Akasema, mfalme, nipe muda. Nipe muda, usifanye chochote, usimuue yeyote. Nipe muda mimi hapa. Akatoka pale, akaenda kwa his friends. Mwambie jirani yako, wewe unao marafiki? Maana marafiki ambao wanakutafuta wanaumbea, au sio marafiki, unatakiwa uwauze leo. Eti hakuna taarifa mpya mjini. Hao marafiki unatakiwa wauze hao. Hawana ajenda ya ufalme. Huyu jamaa alikuja na ajenda ya ufalme kwamba sasa huyu mfalme lazima amuone Mungu wetu. Na hapa hafi mtu, hata hao wanajimu wachawi watamwabudu Mungu wetu. Lakini sasa wanaanzaje? Nini kinaendelea? Yaani walipopata taarifa hawakuwa na hofu, wakasema tuombe. Yaani watu unajua wanasema tuombe, wanaielewa hii madhabahu, wanajua. Bwana asifiwe. Namuona mtu anayeelewa madhabahu ya maombi.
Nasema unaielewa madhabahu ya maombi hata sasa. Sema tuombe. Marafiki watatu na Danieli wakajikunja. Shakata barakataya ikabarakatia gada reke bararabayatayana ikanarabasa eketa idorakasiada hasekendoro baba ikotaya isarabasa. Bible haisemi mfumo gani waliutumia kuomba, haisemi. Mimi hata sijui unaombaje. Muulize jirani yako, unaombaje mwenzetu? Unaombaje? Unaomba na simu? Unaomba na remote? Wewe unaombaje mwenzetu? Unaomba huku unaenda kuchungulia maharage maji yameisha. Muulize jirani yako, unaombaje? Kuna mwingine anaomba sema, unaye ananisumbua. Mimi naomba, anasumbua. Hello, unasemaje? Ndio, unaweza kwenda kwenye maombi. Sema basi. Ngoja kwanza na hii message nayo. Una kumbe nani tu message ya Tigo. Na wasumbufu. Umetawanyika hivyo. Utayaona mambo ya siri. Hao jamaa wakaomba. Wakamaanisha kuomba. Sijui walianza saa ngapi, walimaliza saa ngapi, lakini walilala. Walilala. Mwambie jirani yako, waombaji pia wanalala. Alipolala Danieli akasikia sauti. Sauti inamwambia ndoto aliyoota mfalme. Sauti ikamwambia maana ya ndoto. Lakini hivi vitu vilivyozaliwa wakati amelala vilitengenezwa kwenye madhabahu ya maombi. Vikaja vikafunuliwa sasa kwenye ufahamu. Leo Danieli anatoka anaenda kwa mfalme kumwambia alichoota ambacho hakuna mwingine anajua isipokuwa yeye aliyeingia kwenye madhabahu ya maombi. Leo Danieli yuko kifua mbele, anasema hata kufa hata mmoja, hata kama ni mchawi utalitumikia jina la Kristo, kwa sababu majibu nayo. Kuanzia leo sasa utaanza kuishi kwa sababu ya neema ya Kristo. My God. Wanafikiri wale wachawi wanaendelea kuwa wachawi kwa sababu uchawi wao haukuwa uchawi tena. Kwa sababu wale walikuwa tayari wameshakufa. Aliyewaokoa pale ni Danieli. Mwambie jirani yako, madhabahu ya maombi. Sasa naomba unielewe. Ni kitu gani kinakusumbua? Ni kitu gani kinakusumbua? Bible inasema usisumbuke na jambo lolote. Je, unasumbuliwa na maisha? God. Unasumbuliwa na maisha? Mimi nasemaga maisha ni formula ndogo sana. Maisha, yani mtu ukishaanza kuishi maisha ya rohoni, maisha ni formula ndogo sana ambayo kila muamini anatakiwa atawale maisha. Wewe ndio uko hapa duniani umepewa majibu ya maisha. Ndio maana Biblia inakuambia kwamba umebarikiwa ili ukatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na viumbe vyote vilivyoko juu ya nchi. Nataka nikwambie utachanganyikiwa eti maisha. No. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hautasumbuka kwa sababu ya kula. Kama ndege wa angani. Baba anajua chakula chao. Si zaidi sana wewe.
Nakwambia ukiatamia madhabahu ya maombi, utaijua formula ya maisha, utaijua formula ya chakula, utaijua formula ya mambo magumu, utaijua formula ya mambo yasiyowezekanika, utaijua formula ya kuwa na afya njema, utaijua formula ya kuwa na raha duniani. Utaijua. Haleluya! Ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Nini kinakusumbua? Sasa kuna mtu anasumbuliwa, nitakunywa nini? Nitavaa nini? Nitakaa wapi? Alafu kuna usumbufu mwingine, nitaolewa na nani? Alafu kuna usumbufu mwingine, huyu anasema nitaolewa na nani? Huyu anasema nitamuoa nani? Anasumbuka. Moyo unataabika. Anajaribu hapa sio, anajaribu kule sio, anaenda kule sio. Lakini madhabahu ya maombi direct. Haleluya. Yaani utamuona shujaa, unamuona ndio huyu, haleluya. Unamuona huyu ndiye mwanamke, huyu ndiye. Kuna watu wanasumbuka, tafanya nini? Tafanyaje biashara? Nitaishije kwenye ndoa? Taleaje watoto? Bible inakuja inasema usisumbuke na jambo lolote, kwa sababu iko madhabahu ya maombi. Hii ndio inameza masumbufu yote, ili maisha ya mtu shujaa, mtu hodari yaweze kuonekana machoni pa watu wote. Pigie Bwana makofi na sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna ukomo wa kusumbuka. Mungu hakutuumba tukae kwenye masumbufu, matisho, hofu, mashaka, dhiki, tabu, mahuzuni. Kuna kitu kinaitwa madhabahu ya maombi. Hiyo haiweki salama tabu yoyote, haitakaa salama kutokea kwenye madhabahu ya maombi. Ni wakati wako kufungua moyo wako. Haleluya. Mpigie Bwana makofi na sifa. Sina jina lingine.